Kwingineko ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amesema yuko tayari kufika mbele ya mahakama yoyote akitakiwa kufanya hivyo kuhusiana na kutoweka kwa watu watatu kutoka Mlolongo. Akiongea huko Diani, kaunti ya Kwale, Kanja alisema yuko tayari kufika binafsi kuelezea ukweli kuhusu watatu hao wanaodaiwa kutekwa nyara na maafisa wa usalama.
Kanja ambaye alikuwa anafungua kongamano la wiki moja la makamanda wakuu wa polisi wa utawala alisema atatii maagizo ya kufika mahakamani kuhusu watu hao watatu ambao bado haijulikani waliko baada ya kutekwa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa usalama.
Hakuna shida yoyote, na wakati ya kufika kotini mimi mwenyewe nitafika binafsi na tutakuwa na nyinyi pale, si ni kweli? Na nitasema hiyo maneno vile nimesema hapa, sio?
Kanja hata hivyo aliongeza kwamba uchunguzi kuhusu visa kadhaa vya utekaji nyara unaendelea na kwamba wahusika wote ambao waliwataja kuwa wahalifu watashtakiwa.
Mimi mwenyewe nimepeana maagizo ya kwamba those investigations nataka zifanywe na zifanywe vizuri na ziweze kumalizika. Jambazi yote ambao anahusika na hiyo mambo akamatwe na apelekwe kotini, ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria, maana nchi yetu iko na sheria.
Aidha, Inspekta Jenerali wa polisi alisema kikosi cha polisi kinaangazia kutoa huduma mtandaoni kwa kuanzisha mfumo wa mtandaoni ambapo Wakenya wataweza kuripoti visa vya wahalifu kwa kutumia rununu zao, hatua ambayo itasaidia kuepusha ufisadi na kuboresha utoaji huduma.
Na kutoka hapo sisi kama wakubwa wa vitengo mbalimbali ya polisi tutafuata kuona ya kwamba hiyo ripoti umeweka pale inafuatililiwa, so that way we will make things much better. Kwa sababu mimi mwenyewe I want the police to be driven to the next level through adoption and deployment of technology within the policing services.
Khalid Abdullahi, Darubini.